Mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara VPL katika dimba la Jamhuri jijini Dodoma, JKT Tanzania wakiwakaribisha Azam FC. Mchezo huu dakika 90 zimeweza kutamatika kwa JKT Tanzania poteza goli 1-0, goli ambalo limeweza kufungwa kwa upande wa Azam dakika za kipindi cha kwanza, Ayubu Lyanga akiingia kambani na kuweza kusababisha Azam FC kuweza kuondoka na ushindi huu wa leo katika mchezo huu muhimu na mchezo ambao ulikuwa muhimu pia kwa JKT Tanzania. Mara baada ya dakika 90 za mchezo tumezungumza na makocha wa pande zote mbili, wameweza kueleza, na hapa tukianza na kocha wa kikosi cha JKT Tanzania Mohamed Bares anaeleza masikitiko yake mara baada ya kupoteza mchezo huu.
Ligi bado, kwa sababu kama unavyojua sisi tumefungwa lakini tuko juu kidogo, na wenzetu wamefungwa bado wanabakia chini na wameshinda wengine wako chini. Kwa hiyo tuseme tu kama sisi JKT tuendelee kupambana, tuweze timu katika nafasi nzuri. Tumeathirika kwa sababu mechi hii tulikuwa muhimu sana sisi tupate point 3, ni nyumbani na tumejiandaa kwa hali yote tupate matokeo, lakini ndo hali ya mchezo tunavyotarajia sivyo inavyokuwa. Hakuna hali ya mchezo. Nadhani tungeshinda usingeniuliza swala hilo. Lakini kwa vile tumefungwa utaniuliza swala hilo. Wachezaji wamecheza dakika zote 90, wamecheza vizuri. Isipokuwa makosa ya mchezaji mmoja mmoja ndio yametusababisha tufike hapa. Tuone tumepoteza matokeo. Lakini kwa hali ambayo ilivyokuwa kila mmoja akacheza kwa namna ambayo tumemwagiza. Yale yaliyobakia ni makosa tu. Na hatuwezi kumlaumu mchezaji kwa nini leo kucheza hivi, ni vitu vya kwenda kumrekebisha. Alikuwa na wenziwe. Adamu ni muhimu, lakini Lyanga alikuwa na wenziwe. Isipokuwa tuseme na haya masuala yenu, nadhani tungeshinda usingeniuliza swala hilo.
Upande wake Vivie Bahati, kocha msaidizi wa Azam FC, naye ameeleza kile ambacho kimeweza kusababisha ushindi huu, lakini pia akimzungumzia Ayubu Lyanga kwa ufupi, ambaye ameweza kuifungia Azam FC goli pekee lililoweza kudumisha katika ushindi hapa wa leo.
Ajaribu kuonyesha kiwango cha national team kama mchezaji wa timu ya taifa. Ni kwamba leo ameonyesha kama ni level ya timu ya taifa, amepata mpira, anajaribu kukimbia kutafuta nafasi nzuri, na imani kwamba level itaendelea, tutajaribu kumpush aendelee kuwa vizuri ili apambane nafasi ya timu ya taifa.
Kutoka katika dimba la Jamhuri jijini Dodoma, hii ni Uhondo TV, naitwa Emmanuel Charles. Endelea kwa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali ambazo zitaendelea kujiri, ikiwemo Uhondo michezoni na taarifa mbalimbali za kimichezo. Usisahau kusubscribe Uhondo TV.